Neno lile litakapokuja lipate nafasi. Amen.
Amen.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipa, E Bwana niinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana imba, E Bwana, E Bwana niinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana nipa, E Bwana. Paza sauti yako, tuimbe pamoja maneno haya. Bwana atuinue, tupande milima yote, milima yote, E Bwana nipa, sema E Bwana, E Bwana niinue, kwa imani nipande milima yote, oh, E Bwana nipa, sema E Bwana, E Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote, nipande milima yote, E Bwana unipa, sema E Bwana, E Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote, oh, E Bwana unipandishe. Asante Yesu, niwezeshe Bwana, nipande milima yote katika maisha yetu, katika maisha yetu tunapoishi humu duniani. Ipo milima aina mingi, milima ambayo imetusonga kwa macho yetu, kwa fahamu zetu, inaonekana kuwa milima mikubwa ambayo hatuwezi kuipanda. Tunapopanda milima tufike kileleni, ni ishara ya ushindi.
Kuwa uko na mlima wa ugonjwa unaokusumbua. Unapopona ugonjwa ule, huo umeupanda ule mlima, huo umekuwa mshindi. Ni nafasi nzuri ya kwenda mbele za Bwana. Ni mlima gani katika maisha yako ambao unaonekana mkubwa? Kwa Mungu wa mwanzilishi hakuna lisilowezekana. Bwana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliponya, anaweza kukuponya. Alifungua, anaweza kukufungua. Oh, haleluya. Nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba nifikishe, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishe, e Bwana unipa. Sema e Bwana, e Bwana,
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
imba e Bwana, e Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
nipande milima yote. O Bwana, e Bwana, imba e Bwana, e Bwana, ni kwa imani nisimame, nipande milima yote, nipande milima yote.
E Bwana nipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
E Bwana, unipa.
E Bwana unipandishe.
Enda mbele za Bwana sasa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Nafasi njema, nena na Mungu wako sasa, muombe Mungu wako sasa. Je, ni mlima aina gani unaopitia? Ni mlima upi unaopitia? Mlima upi ulio mbele yako unaonekana mkubwa, ambao wewe huwezi kuupanda? Umeshindwa kuupanda siku nyingi. Mungu wa mwanzilishi anaweza. Hakuna asiloweza Bwana, hakuna asiloweza Mungu wa mwanzilishi. Bwana Yesu, tunakuja kwako sasa Bwana. Tuna milima mingi imetujaa, milima mikubwa, milima ya madeni, milima ya umasikini, milima ya chuki, milima ya magonjwa, milima ya kukosa kazi. Bwana tusaidie Bwana, tukaweze kuipanda milima hii, tukaweze kuishinda milima hii, tutangazwe washindi Bwana. Wewe unaweza Mungu wa mwanzilishi, hakuna usiloweza Bwana, hakuna usiloweza Mungu wa mwanzilishi. Bwana Yesu tusaidie. Kwa uwezo wetu tumeendea madaktari, yamkini tumeendea waganga, tumeshindwa Bwana. Tumeendea wanadamu na milima hii hatukuiweza. Bwana, siku ya leo tunakuja kwako Bwana, tunaiweka mikononi mwako milima hii Bwana Yesu. Mungu Mwanzilishi, tuwezeshe, tusaidie Bwana, tukaweze kuishinda Bwana Yesu. Mfalme wa amani, tunakuomba Bwana, tunakuhitaji Bwana Yesu, peke yetu hatuwezi Bwana. Tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Mungu mwanzilishi, utuwezeshe mfalme mwema Bwana, tuwezeshe Bwana Yesu, tukaweze kuishinda milima hii, tutangazwe washindi Bwana Yesu, kwa utukufu wa jina lako, kwa damu ya thamani ile iliyomwagika pale msalabani. Damu ile ina uwezo wa kutushindia milima hii Bwana, wa kutuondolea milima hii iliyo mbele yetu Bwana Yesu, tukaiweze kuihamisha milima hii Bwana Yesu. Mfalme mwema Bwana, tunakutukuza, tunakuinua jina lako, tunakutukuza Bwana Yesu, maana unaweza Bwana Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Asante mfalme wa amani Bwana Yesu. Tunaombea hata wale ambao wako njiani Bwana Yesu kuja mahali hapa Bwana Yesu, wacha ukawalinde Bwana Yesu mwana wa Mungu, kawalinde Bwana Yesu, wafike mahali hapa Bwana Yesu, tukaweze kujumuika nao Bwana, kulisikia neno lako ambalo umeliandaa kwa ajili ya mioyo yetu Bwana Yesu. Pokea sifa na utukufu, maana unaweza Bwana. Asante mfalme mwema Bwana Yesu. Asante Mungu mwanzilishi Bwana. Asante Yesu. Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipa. Tuimbe pamoja. Ee Bwana
Uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Rudia tena
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
kwa sauti.
E Bwana unipandishe.
Mpe Bwana utukufu, mpe Mungu mwanzilishi utukufu. Amen.
Makofi tena kwa Mungu wetu.
Amen.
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 Mungu wa kazi.
The God of works.
Ndio narudia kusema, umetumainia wanao, maana wana kazi kubwa kubwa.
That's why I repeat saying, you have hoped in your children, those who have good jobs.
Umetumia akaunti, unatumainia akaunti yako, hata ukitembea hujisikii una wasiwasi, maana shida gani itakuja na hela niko nazo.
You have hope in your accounts. Even once you walk, you feel safe. Because whatever problem will have and you have the money,
Huyu hakuokolewa na hela, wala na watoto wake, wala hata na mbunge.
she was not saved with the money. Even the children, even the head.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye aliyemwokoa.
It's the Lord Jesus. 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 The Lord Jesus who saved her.
Si fedha yake, si dhahabu yake, si mwanawe.
It's not her money. It's not the gold. It's not the children.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mhubiri akanishawishi.
She says the preacher talked to me, meaning she was preached to.
Maana yake alihubiriwa mpaka akafahamu hii shida hii si bure, ni mapotovu yangu niliyoyafanya mimi,
Until she realized this problem is not in vain. It's because of my wicked ways.
na akakubali kule moyo.
And she accepted.
Maana kimtesa mtu ni dhambi zake.
Because whatever makes you suffer is your sin.
Biblia inasema dhiki na shida juu ya kila nafsi itendayo uovu,
The problem says tribulations is for everyone who is a sinner.
bali amani na heshima na utukufu kwa watendao haki.
But peace and glory is for those who do righteousness.
Dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo mabaya, kwa kila nafsi itendayo uovu, lakini utukufu na heshima kwa kila nafsi itendayo mema.
Tribulations and problems to everyone who does bad. But the one that does evil, glory and honor upon those who do what is righteous.
Na alipoamini na kukubali, damu ya Yesu ikaosha dhambi yake.
After she accepted, the blood of Jesus washed away her sin.
Ndio mhubiri akamwambia enda, lakini huu ugonjwa utakuzidia kabisa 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 kabisa.
That's why the preacher told her, you go, but this disease will even be more.
Lakini ukiona hivyo, ujue Yesu ameshuka sasa.
But if you see that, know that Jesus has come down.
Hapo motoni, hapo utakapotupwa hapo, utakuwa peke yako.
At the furnace, you will not be alone.
Mtu wa tatu, mtu wa nne atakuja.
The fourth person will come.
Na huyo wa nne akija,
And once the fourth one comes, and once the fourth one comes, he will take away your problem.
na huyo wa nne akija hapo, mtu wa nne atachukua ugonjwa wako. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu akamjalia kukiri.
And the God enabled her to confess, to confess.
Kukiri. Angeenda kwa majirani akakopa pesa.
She could have gone to borrow money from the neighbors,
Lakini alipojua sina hata sumni niende wapi, akamwekea huyo Mungu tumaini lake.
but when she knew she had no money, she had all her hope in God.
Haleluya.
Hallelujah.